Mtoro TV.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552496 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, leo tena tumekutana katika kile kipindi chetu pendwa cha dua, dhikri na nyiradi mbalimbali. Na leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tutazungumzia hili swala ambalo ni tata kwa wengi, swala la kupandishwa cheo makazini pamoja na swala la kurudishwa makazini. Utakuta mtu amefukuzwa kazi, hajafanya kosa lolote, ima sababu ni fitina imepitika au adui imepitika au umefanyika, akaa ni mwenye kufukuzwa. Au mwingine amefanya kazi muda mrefu lakini hajawahi kupandishwa cheo. Wanaokuja nyuma yake wanafanya kazi kidogo, wanapandishwa cheo, yeye inakuwa kama daraja, anawaelekeza watu, una shughuli za hapa kazini, unafanya hivi unafanya hivi, lakini wenzake wamekuja hivi karibuni au wanapanda madaraja, lakini yeye anabaki pale pale. Kwa hiyo leo nitakuelekeza namna ya kufanya, Mwenyezi Mungu atakupandisha, wala usiwe na shaka, atakupandisha. Ondoa shaka. Shaka utakuwa nalo wewe, lakini kitabu cha Mwenyezi Mungu hakina shaka. Mwenyewe nacho mwenyewe amesema ndani yake hakuna shaka. Utafanyaje? Kwanza utachukua ngaka kijiko kimoja cha chai, utachukua na maziwa glasi moja, utachukua na marashirozi kichupa kimoja, utachukua na chumvi ya mawe kiganja kimoja. Tia katika maji ujazo wa lita 20. Baada ya hapo koga. Lengo la makusudio hiyo ni kwa ajili ya kuondosha takataka, yaani maana nuksi, vivuli vya kishetani, vya kiwanga, vya kijini. Pia inaondosha hasadi, mikosi na kadhalika. Kwa ukishatumia hivyo ni kwamba mwili wako utakuwa uko safi. Baada ya kuwa safi ndio utaingia kwenye uradi husika. Na uradi wenyewe ni aya mbili ziko katika surati Imrani, maana sura ya 3, ni aya ya 26 pamoja na aya ya 27. Hizo ndizo utakazosoma. Utazisoma mara ngapi? Utazisoma mara 100. Bimaana asubuhi, kama unapata wasa asubuhi itakuwa bora zaidi, unafanya asubuhi. Na kama wewe unapata wasa jioni utafanya jioni. Na kwa wale ambao wasa wao uko kabla ya alfajiri, ile wakati suhur, mwana inakuwa aula kufanya kwa muda huo. Hapo ni kwamba utapandishwa cheo bila shaka ya aina yoyote. Na kwa wewe ambao uliofukuzwa, kama umefukuzwa kazi, umeona, basi utarudishwa kazini. Mabosi ndio watakupigia simu, watakuomba urudi uendelee na kazi kwa kufanya uradi huu. Qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha tanzul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Turiju layla fi nahar wa turiju nahara fi layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisabi. Uradi wenyewe ni mwepesi sana, ni aya mbili tu zinapatikana katika surati Imrani, aya ya 26 na 27, ndio utadumu nazo, utakuwa unazisoma mara 100.
Ikiwezekana asubuhi, na kwa wale ambao asubuhi hawana muda, wana muda wa jioni, utafanya jioni. Na kwa wale ambao jioni hawana muda, wana muda ile kabla ya kulala, utafanya hiyo muda kabla ya kulala. Na kwa wale ambao muda kabla ya kulala hawana, wanao muda kabla ya alfajiri, utafanya muda huo. Utaangalia wepesi wako. Fululiza kwa muda wa wiki moja, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapandishwa cheo, na kwa wale waliofukuzwa kazini utarudishwa kazini, wala usiwe na shaka. Shaka utakuwa nayo wewe, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema katika kitabu chake hakuna shaka yoyote. Kwa hivyo na wewe nakwambia usiwe na shaka ya aina yoyote. Umeona? Kwa nipende kufahamisha na kukutanabaisha kwamba huu ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya Nyiradi na Dua ambavyo ndani yake tunafaidishana mawili matatu. Hivyo niishie hapa. Lengo na makusudio, tutaonana katika kipindi kijacho ambacho tutakuwa tukizungumzia faida za Suratil Fatiha. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.